Mengi yanaendelea kuzungumzwa katika mitandao ya kijamii na kila mmoja akija na mtazamo wake wa tofauti. Na hapa kwenye ukurasa wa Instagram wa Haji Manara ameandika maneno ambayo yameonyesha namna gani ambavyo ameonyeshwa kusikitishwa na baadhi ya watu ambao ni kama hawana nia njema na klabu ya Yanga pamoja na mchezaji Feisal Salum. Haji Manara ameandika kwa kirefu na hapa ameandika kuwa binadamu wengi tulionao sasa ni katili na wenye choyo na wasio na huruma ya kweli, wamejaa unafiki na chuki pasi na sababu yoyote ile. Nilijua hii kesi iliyoamuliwa jana Yanga itashinda asubuhi tu. Hata hao waliokuwa wakimchochea na walikuwa wanajua hakuna namna ya Yanga kushindwa katika jambo lililo wazi kiasi kile. Huwa naelewa washabiki wa timu pinzani walipokuwa wakishadidia hii issue, lakini namuonea huruma sana Fei kwa mini upumbavu wa baadhi ya wachambuzi wa hovyo hovyo ambao kila mmoja nchi hii anawajua jinsi walivyo na chuki na Yanga. Unamchochea mtu aione milioni 4 ni ndogo, ili hali kazini kwako unalipwa mshahara wa 480,000 na yupo mwingine analipwa kupitia keshia 10,000 10,000 kila anapoingia studio kuropoka. Mnakubali kutumika kurusha hadi video za mama wa watu aongee vitu visivyowezekana duniani kisa chuki zenu kwa Yanga. Mnatuma hadi picha za wachezaji wa zamani katika biashara zao kwa nia ovu ya kutaka kuonesha anaishi maisha mabovu, wakati mapato yake katika ile biashara inaweza kulisha familia yako yote na nauli akakupa kuja redioni kuongea hicho ambacho nakiongea, na kuna neno ambalo akalitumia hapo. Akaendelea kusema leo vijuso vyao vimebaki kama biskuti za mihogo, fedheha na aibu kubwa imewapata, wameumia kuliko Fei mwenyewe na familia yake. Chochote cha Yanga kwao ni kibaya na hawapati comments ila kwa kuiponda Yanga na wachezaji wao au viongozi wao, na hususani Bugat na Harris. Posti zao nyingine comments ni chini ya 5, na hizo posti za kuiponda Yanga na watu wake over 99 ni kutukanwa wao na familia zao, wanawaponza hadi wazazi wao. Akamtagi Feisal na kusema pole sana kwa kukubali kuingizwa mkenge. Akatumia baadhi ya maneno hapo, halafu akasema hiari ni yako kupambana au kujirudi, Yanga ilikupenda kuliko hao. Akaendelea kusema kuwa na chini ya jua hili anything can happen, washabiki wa mpira ni watu wasamehevu mno, wao wanajali furaha yao tu. Akasema mbona mimi mwenzio niliamua kurudi timu ya kwetu, huko nyuma hakuna binadamu aliyecharura Yanga kunizidi, lakini mwisho wa siku wananchi wakasema Haji ni mwanetu, wakanipokea na leo natamba mjini kwa sababu yao, wananipenda kama wamenizaa wao, ukinigusa tu mitandaoni wanakuja kukupa za uso. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram juu ya swala hilo. Hizo ni baadhi ya taarifa na update ambazo zinagusia swala hili la Feisal Salum, na unaweza kuendelea kutoa maoni yako katika hili. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi.